Kwa sababu yeye ameleta watu wake wa nje kawaficha, lakini vile vile mimi nikamwambia hapa sisi tuna watu. Sisi tuna watu kama mlivyoona watu wangu ndo hawa hawa. Lakini tumewanyoosha sasa, tumeona kupewa penalti ya uongo ile, mtu kafanywa nini, wameanguka. Umeona bwana, ndio kilichotokea, lakini kiukweli tumepangiwa tuchukue tu ili ushindi, tumeshinda kweli.
Sawa, ubingwa unakujaje? Kwa sababu tunajua Samatta ameshinda game nyingi kwenye season zote kuliko wewe. Ubingwa kwa nini leo wewe ubingwa?
Performance yetu ilikuwa nzuri. Kwa nini hamjaona?
Yaani
Performance yetu ilikuwa nzuri sana, ila wao sasa wametumia mbinu za uongo uongo. Ndio maana wamepata penalti dakika ya mwisho, lakini kiukweli performance yetu nzuri sana, tulikuwa on top, nadhani nyinyi wenyewe mmejionea. Kiukweli tuna deserve kuwa wabingwa leo.
Kitu gani kilifanya mshindwe kuzuia ule ushindi ambao mlikuwa nao toka mwanzo? Mlikuwa mnaongoza goli 3-1 dhidi yao.
Goli 3-1. Mpira ndio ulivyo. Mpira huwezi jua. Mpira bwana ndio ulivyo. Chochote kinaweza katokea. Na hizo kuingia goli kwa haraka haraka ni matokeo tu ya mpira, ndio jinsi, ni tabia ya kimpira. Usiwe na wasiwasi na hilo.
Siri kubwa ambayo imefanikiwa kukusanya wachezaji wengi wanaoshiriki ligi kuu ya NBC. Kwa upande wako imekuwaje kwaje? Ni nini hasa ambacho kilikusababisha kwamba ukawa na nguvu ya kuwachukua wachezaji wengi wanaoshiriki ligi kuu ya NBC?
Always tunafanyaga hivyo. Siku zote tunafanya hivyo kwa sababu tunaheshimu mchango wa wachezaji na kila mchezaji anatakiwa kujenga CV yake kwamba ameshiriki katika charities ambazo yeye pia ni star celeb, ameweza kuchangia katika ili kampeni ya Nifuate. Kiukweli inapendeza kwa sababu wanapendwa na watu. Wachezaji wanapendwa na watu. Kwa hivyo ili kukamilisha ile CV yako ya kuonyesha kwamba wewe ni star celebrity, kuna watu wanakupenda, lazima uonyeshe kwamba jinsi gani unawajali pia.
Uwepo wa mashabiki kwa wingi siku ya leo unauzungumziaje? Wamejitokeza kusupport katika mechi hii.
Ni kwa sababu pia wamejitokeza ili kwa ajili ya kuchangia.
Una lipi la kuambia mashabiki siku ya leo?
Sawa, tumechukua kombe leo.
Zungumza.
Tumechukua kombe leo. Huenda watu wana wasiwasi kombe limetolewa, huenda labda misimu ijao wasione tena nifuate labda season ya 6 na nini. Sababu ya kutolewa kombe huenda watu wanaamini huenda ndio mwisho wake hapa. Hebu weka wazi kuhusiana na
Hapana. Hapana, tumeboresha tu. Ni waboreshaji tu ya utendaji. Kombe litakuwepo tena na tena. Umeelewa? Kwa sababu tunachotaka ni kupata ile idadi kwamba wewe umechukua kombe mara ngapi. Mimi na mambo ya kupigana pigana kila wakati, tumemfunga huyu, tumemfunga huyu. Mimi nimempiga mara mbili, tumedraw mara moja, amenifunga mara mbili. Kwa hiyo tuko sare sare.
nao wewe unaongoza kwa kombe.
Na kombe uwanjani.
Sawa, mimi la kwangu ni kwamba last time tuliona msanii mwenzako Harmonize alitia neno kwamba anatamani sana kucheza na ukasema mpange ili nije ni mtoboe. Umeshinda hii na labda yeye huenda kaiona hii game au vipi? Mimi nataka neno moja kwa msanii ambaye alijitolea kwa ajili ya kusupport Samakiba.
Nashukuru sana kwa sababu, lakini sasa unajua hiyo ni kutokana na ratiba tu. Yeye kwa bahati mbaya nadhani hajakuwepo, lakini kiukweli nadhani alitamani kuwepo. Kwa hiyo tunamshukuru sana vile vile. Ningetamani pia awepo kwa sababu pia ni yeye ni ana watu wake, anaonyesha kwamba pia anataka kuchangia. Sawa.
Kwamba hatuna kiwango cha kufikia lengo, ni kile kidogo kitakachopatikana, chochote kitakachopatikana. Hata wangekuja watu watano, kile ambacho kimepatikana kwa watu watano kingeenda kwa lengo la msaada wenyewe. Kwa hiyo hatuna kiwango cha ukubwa wa event yenyewe. Na pia mwaka huu tuliamua kusaidia watoto ambao wako katika chuo cha mafunzo ambacho kiko Upanga, chuo cha mafunzo cha watoto wadogo ambao kwa bahati nzuri au mbaya walifanya makosa na wakaenda kuwekwa katika chuo cha mafunzo kiko Upanga. Kwa hiyo mwaka huu mapato yote ambayo yatapatikana yataenda katika kuwasaidia watoto wale ili kwa sababu kuna vitu wanavihitaji wanapokuwa katika chuo kile. So
Samatta Nifuate season 1 ilikuwa na mwitikio mkubwa sana. Wengi wanaamini pengine kwa sababu ilichezwa ligi imemalizika na mastaa kibao waliweza kushiriki.
yeah. Ndio.
Kwa nini nifuate hizi zingine amkufuata labda kusubiri labda ligi imalizike ili mcheze na mwitikio pengine ungekuwa mkubwa zaidi?
Nadhani kuna vitu viwili au vitatu ambavyo vilisababisha ya mwaka huu tuicheze wakati huu, wakati ligi inaendelea. Kwa sababu ligi ilisimama katikati kupisha timu za taifa kucheza, na kikubwa kwa sababu tukisubiria mpaka ligi iishe inawezekana nikawa sipo nchini Tanzania, nikarudi katika klabu yangu kuendelea na majukumu yangu ya kazi. Kwa hiyo nifuate ni ukubwa wake unatokana na Alikiba pamoja na Samatta. Kwa hiyo kumkosa mmoja wapo nafikiri kunapunguza chachu na ushindani wa mchezo wenyewe. Ndio maana inabidi tubananishe katika kipindi cha likizo na katika kipindi ambacho tunaweza tukawapata wachezaji kuweza kucheza. Ni kweli Nadhani kuwakosa baadhi ya wachezaji ambao wanafahamika na wamekuwa katika Nifuate kwa vipindi vyote, imekuwa kidogo kuna utofauti katika kipindi hichi, lakini na imani tumefanikisha kile ambacho tulikuwa tunataka kukifanya.
Msimu umemalizika, tutegemea kumuona Samatta wapi msimu ujao?
Oh, kwa sasa hivi narudi Fene. Narudi Fene kwa sasa, yes.
Kwa next season utacheza Fenerbahce.
Huwezi jua. Hakuna anayejua future. Yes.
Lakini mipango yako
Sina mipango yoyote na wala siwezi kuelezea sasa hivi. Ila kwa sasa narudi Fene kwa ajili ya maandalizi.
ya msimu?
Watu waliokuja nafikiri tunawashukuru, wamekuja kutusupport, wamekuja kushangilia, wamekuja kuona burudani. Na nafikiri tutajitahidi tuweze kuandaa vizuri tena mwakani ili iweze kufana kama ilivyokuwa mwaka huu.
Hapana, ni tetesi tu. Chochote mimi nitaweka wazi, ila hizo ni tetesi. Ya, kwa hiyo siwezi kusema eti nasajili Yanga au nasajili Simba au Azam. Hapana, hizo ni tetesi. Nisiwe muongo kuna hilo.
Mbona kuna siku ulionekana Bunju kule unacheza?
Bunju.
Ndio.
Si niko na nini Kambiaso. Mbona mniambie kama nataka kusaini Kambiaso kwa Mecky Maxime?
Lakini ile siku ulionekana Bunju, watu wanasema oh, Msuva ndo hivyo ananukia.
Tulienda kucheza mechi ya kirafiki na Kambiaso na Simba, walitufunga Simba 3-2 na hizo mbili nilifunga mimi.
Kwa nini unakuwa unahusishwa sasa katika timu haswa upande wa Simba?
Nafikiri ni kwa upande wao wanahitaji huduma yangu, na sio wao tu, hata Yanga wanahitaji huduma yangu. Kwa hiyo mimi nafikiri itakapofikia mimi nitaweka wazi.
Ulishai kusema kwamba we hautaki tena kucheza timu za hapa.
Sio kwamba sitaki kucheza timu za hapa. Hapa mimi ni nyumbani. Umeona? Kucheza hapa naweza nikacheza na pia naweza nisicheze, yani maamuzi yangu, lakini aim yangu, target yangu ni kucheza nje ya nchi.
Ushai kuhusishwa na timu moja hivi ya nje ya nchi ukasema unasajiliwa, lakini tukaona kimya tena.
Timu gani sasa mimi nikuulize wewe?
Hii inaitwa nchi inaitwa Atlantika, sio nchi fulani hivi, lakini ndio.
Uturuki au sio? Ya, nchi nyingi nimehusishwa, lakini kesi yangu bado. Kwa hiyo watu wamekuwa na uoga kunisaini, kesi yangu bado haijaishi. Kwa hiyo ikishaisha hivi soon mimi nitawajulisha Watanzania.
Kwa hiyo Tanzania tuwe na subira.
Wawe na subira, mimi mwenyewe nimeweza kusubiria miezi 5, sio midogo katika maisha. Kwa hiyo na wao pia wawe na subira vile vile kama mimi nilivyokuwa na subira. Kwa hiyo soon mimi nitawajulisha tu Watanzania na sio Watanzania, hata nyie waandishi, kwa sababu nyie ndio mnapeleka habari haraka kwa Watanzania.
Nimefarijika sana, nimefurahi sana, ndio maana tumekuja kwa support wenzetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Wengi walikuwa wanasema ni bonanza, lakini ulikuwa unacheza kama vile ni mechi ya ligi.
Ndio, kwa sababu jambo kama la soka hutakiwi ufanye dharau, sio? Umefahamu? Kwa hiyo unapocheza, unapoingia uwanjani utakuwa uwe serious.
Na mwitikio wa leo labda unaonyesha sura gani kuelekea matamasha mengine yanayokuja Nifuate?
Unaonyesha sura nzuri tu kwa sababu matamasha kama haya kila mwaka yaendelee kujitokeza zaidi na zaidi, kwa sababu watu wengi tunapata kuwa support wenzetu na kinachopatikana hapa kinaenda kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo tunaomba mashabiki yakitokea matamasha kama haya waendelee kuingia uwanjani kwa wingi ili wa support wenzetu.
Faisal, umekuwa mchezaji mwenye mafanikio makubwa kwenye hii ligi ya Tanzania. Unadhani kutokuwepo kwa baadhi ya wachezaji kumepelekea labda mwitikio kuwa mdogo kwa siku ya leo?
Yani sijaelewa vipi?
Kutokuwepo kwa baadhi ya wachezaji ambao wanashiriki ligi kuu Tanzania, unadhani kumepelekea kuwa na mwitikio mdogo siku ya leo?
Hapana, hapana. Wao wana uongozi wao, Samatta na uongozi wake na Alikiba na uongozi wake. Kwa hiyo sio kila mchezaji ambao ataitwa atakuja kucheza. Kwa hiyo kuna wengine kama leo kuna wengine wanacheza ligi, kwa hiyo hawajapatikana, si unajua?
Kipi kimevutia zaidi kwenye Nifuate ya leo?
Nimevutiwa zaidi na kwa sababu mashabiki wamekuja kwa wingi, tumefarijika, hata mimi mwenyewe nimeenjoy sana leo. Kwa hiyo alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Na kitu gani labda unatamani kifanyike zaidi kwenye Nifuate zinazokuja?
Kiufupi mashabiki tu, mashabiki waendelee kuja kwa wingi, wanategemea uwanja ujae zaidi na zaidi, si unajua? Kwa sababu unapojaa uwanja zaidi na zaidi, kwa hiyo watu wengine wanapata kwenda kinachopatikana, wanapata kusupport watu wengine.
Ukipewa nafasi ya kuchagua mchezaji bora kwa siku ya leo kwa pande zote mbili utampa nani?
Kwa sababu fitna hiyo sasa. Wote wachezaji bora ndio maana wamekuja hapa.
Aliyekuvutia zaidi kuliko wote?
Alikiba.
Alikiba, kwa sababu ni upande wako.
Hamna wala.
Wa pili kwa haraka haraka.
Alikiba, Samatta, Kane, Deus Kaseke, hivyo yani.
Cha zaidi ambacho umejifunza kupitia Nifuate.
Nimejifunza mambo mazuri tu, nimejifunza mambo mazuri. Kwa hiyo hivyo.